Katika mada yetu ya leo ningependa kuzungumzia kitu kinachoitwa privacy au faragha, hususan ukiwa mtandaoni. Na nimeleta mada hii mbele yenu kwani nimeona jambo la msingi la kugusia na kuzungumzia bila kusahau kukumbushana ukilinganisha na hizi zama zetu tulizokuwa nazo sasa hizi za mtandaoni. Kutokana na ustadi mkubwa wa maendeleo ya teknolojia ambayo hii imetufanya dunia iwe kama kijiji. Kitu hichi kimechagizwa kutokana na uwezo mkubwa wa kukusanya, kuchambua na kusambaza taarifa baina ya mtu na mtu kwa kupitia sekta mbalimbali, nikimaanisha sekta ya afya, sekta ya mawasiliano na usafirishaji. Kutokana na mwingiliano wa taarifa, kwa kiasi kikubwa teknolojia imeondoa mipaka katika hali ya kutuunganisha na kupitia mifumo yake mbalimbali ili kusudi kuongeza ufanisi na kutatulia matatizo yetu ya kila siku. Na ndio maana hii imechangia kwa kiasi kikubwa kuleta umuhimu wa matakwa ya sheria juu ya matumizi hayo. Lakini pamoja na hayo yote ambayo yameletwa na uboreshwaji wa teknolojia kwa ngazi ya chini ya mtu wa kawaida na mpaka ngazi ya kitaifa kwa ujumla, hii imekuja na athari kubwa ambayo mpaka sasa watu wengi wanakuwa na mashaka na dukuduku juu ya faragha au privacy yao katika mahusiano na vitu vya kiteknolojia, kwa maana simu na vitu vingi ambavyo vinatumia teknolojia. Yeah, hilo ni swali la muhimu la kujiuliza na pia la kuzingatia na usipuze, kwani sasa hivi tuko katika zama za Internet of Things. Kama unavyojua vitu sasa hivi vimepewa uwezo wa kuwasiliana baina ya wenyewe na kwenda kwa binadamu. Kwa mfano ya vifaa ambavyo vinatumia ambao katika Internet of Things vipo kama Google, kuna AR glasses kwa mfano Google Glass ambayo sasa hivi inatumika katika industry, na pia vipo vitu vingine vinatumika nyumbani kama Google Home na Amazon Alexa. So kwa maana hiyo kutakuwa na flow of information ya kujua, maana vile vitu vinatumia update na kutoa taarifa kwa wewe. Kama unavyoona hapo, nimetoka kuongelea kwa kifupi tu kwenye upande wa vitu ambavyo vinatuzunguka katika kila siku kwenye maisha yetu ambavyo ni smart devices. Kama unavyojua sasa hivi dunia iko more interconnected na smart devices ndio kama sehemu yetu ya maisha. Kitu cha kujifunza mpaka hapa tulipofikia ni kuwa makini na vipaumbele vyetu juu ya matumizi yetu ya kila siku na hivi vifaa vya teknolojia. Ni kweli tunahitaji urahisishaji na ufanisi juu ya mambo yetu, ila saa ingine tunahitaji kuwa na kuweka kipaumbele juu ya usiri au I mean ufaragha na privacy yako juu ya hizi interaction na hivi vifaa vyetu vya teknolojia. Kwa kumalizia mada yetu ya leo hii, ningependa kuzungumzia simu na matumizi yake, hususan kwenye hizi applications zetu tunazotumia kila siku, kwa mfano social media app na website tunazopitia mara kwa mara. Na sitaishia hapo, nitaelezea mfano mmoja wa athari ambazo zimetokea watu wengi juu ya kuwa na dukuduku kuhusu faragha na security kwenye matumizi hayo, na tutaenda kuona namna gani pia wewe unaweza kutokea kuchukua njia gani ili ukae chonjo na kujua namna gani taarifa zako zinahifadhiwa na kuhoji masuala muhimu. Mfano wetu wa leo juu ya hii mada yetu ya privacy, ningependa kutumia kampuni ya Facebook kupitia application zake za WhatsApp na Instagram. Kama unavyojua, mwanzoni mwa mwaka huu kulikuwa na gumzo juu ya update ya WhatsApp ya kuhusu privacy, na ilikuwa inahusisha kumtaka user akubali Facebook kuishare data zake na WhatsApp. Hapo ndo tatizo lilipotokea, na hii imeleta athari kubwa, kwani watu wengi hugundua hicho kitu kama kidogo itakuwa inapita inavuka mipaka juu ya ufaragha baina mtu na mtu. Imefanya watu wengi wahame application hii na kwenda kwenye application nyingine ambazo zina implement sera nzuri juu ya faragha.
Hichi kitendo kilikuwa ni kama onyo kali kwa kampuni ya Facebook, kwani iliwabidi wacheleweshe update hii na kujaribu kuweka mambo sawa kwa watumiaji wote duniani kupitia WhatsApp status na kujaribu kuaminisha juu ya update hii kuwa haikiuki misingi yote ya kuhusu privacy. Lakini pamoja na yote haikusaidia kwa sababu hata kupitia public figure kubwa kwenye uwanja wa teknolojia washajaribu kuwasihi watu waachane na hii application, so ilikuwa ni tayari ishakuwa na damage katika kibiashara katika kampuni hiyo. Na nikimalizia application nyingine maarufu ambayo inamilikiwa na kampuni ya Facebook, hii si nyingine ni Instagram. Application hii pia inakumbwa na fununu nyingi juu ya matatizo ya privacy, ambayo matatizo hayo ni kusikiliza watu vile vitu ambavyo wanaviongea na kuwapa advertisement kile kitu husika pale utapoingia Instagram. Na nikipenda kudemonstrate au kuonyesha mfano juu ya content creator katika ulimwengu wa teknolojia akielezea mfano kwa kejeli ambayo ilikuwa anaongea na mkewe juu ya kushevu nywele zake. Na alipoingia tu Instagram, kitu cha kwanza alichokikuta ni ad ya shaver. So hii pia inaonyesha, inazidi kuthibitisha kati ya yale watu wanaongea kuhusu juu ya hii application. Nikipenda kuhitimisha mada yetu ya leo hii kwa kutoa ushauri mfupi kwa yule yoyote ambaye anatazama hii video kuwa information ni kitu muhimu, kwa maana taarifa zako ambazo una share na application au service yote katika simu yako au laptop ni kitu cha muhimu, na unahitajiwa kufuatilia namna gani taarifa zako zinavyotunzwa na ni haki yako ya msingi pia. Kwani bila kufanya hivyo hizo taarifa zinaweza nikawa pia ni moja ya chanzo ya biashara ya ile application au service ambayo unatumia. Na huu ndo mwisho wa video yetu leo hii. Kama umefanikiwa kufika mpaka hapa, usisite kusambaza upendo kwa kulike kama umevutiwa na chochote nilichokiongea, kushare kwa yule yoyote utaona itamfaa mada, na bila kusahau kusubscribe kwa content kama hizi huko mbeleni.